Preaching ni 1 hour. 30 minutes ni keyboard, 40 minutes ni kelele. Wale, the church is taking over. Wale watu wanaharibu church ni youths. Wanakatiana ndani ya church. Unasikia ati there is none like you. No one else can touch my heart like you do. Hiyo ni worship. But let me tell you one thing. Companies have become very, very creative. And I was thinking, like Doom. Doom, wangetengeneza ile Doom ndogo. Alafu waite Kidum. Imagine your advert. Umbu wewe. Umbu wewe. Kidum ni ashu peke yake. Hufukuza umbu na hazitarudi nyuma kamwe. Another reason nimevaa suti leo ni madhe, of course. Mamangu, hi mom. Lazima ako nyumbani, hayuko hapa. Namtumia kwa kamera, hi mom. Najua atafurahi sana kuniona hivi, lakini bado atapiga simu Thursday. Atasema, umejaribu lakini upanguze, eh? Hiyo nywele upanguze vumbi. Wale, hiyo advert ya Doom lazima wafanye. But zile umbu ziko na kichwa ngumu kabisa ni za Kisumu. Yaani unachukua Doom unachapa na umbu. Umbu inakwambia na inaenda. Inaishia. But my sister, my small sister, and I love her very much. Yeye unitumia please call me. I don't know how she does it. Kwanza juzi alitumia please call me 4. Na ile ya 5, I don't know how she did it. True story, I can show you. Ilikuwa hapo mbele imeandikwa Woye please call me. I don't know how she did that. Nilihave kumpigia. Nilihave kumpigia. Wale, 2010 imekuwa ni a very big year for companies. Na tumeona adverts zimeenda to another level. Kwanza ilianza na mliona Mwala. Kuna advert Mwala alifanya, I've never seen. Mnakumbuka hiyo advert ya Mwala?
Hiyo ndizi ni kilimo, ukinukia ni tumbo, ukikula ni wembo.